ITV imepita katika maeneo mbalimbali ya mji wa Morogoro na kushuhudia maduka mengi yakiwa yamefungwa, ambapo mwenyekiti wa wafanyabiashara hao Ali Mamba, mbali na kudai mgomo huo hauhusiani na matumizi ya mashine hizo bali mfumo mzima wa ulipaji wa kodi, amesema wafanyabiashara wamechukua uamuzi huo kwa kutowaamini viongozi wao katika mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea baina yao na TRA, kwa kushuhudia mamlaka hiyo ikianza kuwafungia wafanyabiashara jijini Dar es Salaam sambamba na masharti magumu ya kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 3, kununua mashine kwa 600,000 na shilingi 80,000 ya kufuli linalotumika kufungia eneo husika.
Wafanyabiashara wa mkoa wa Morogoro wameamua kufunga maduka yao kwa sababu wameona viongozi wao kama tunawadanganya. Yaani tunapoenda kwenye vikao na kurudi huku tunayoambia wanahisi kama tunawadanganya. Haiwezekani mnatoka kwenye vikao alafu maduka yao yanafungwa. Wanatakiwa kulipa faini za milioni 3, 600,000 mashine 80,000 kwa ajili ya kufuru. Sasa ile hali imewatisha, ikiwa wao kama wao wanajua kwamba sasa hivi tuko na mamlaka ya mapato kwenye mazungumzo.
Wafanyabiashara wanaosambaza bidhaa katika maduka mbalimbali wameeleza kuathiriwa na mgomo huo na kwamba pamoja na kutumia mashine husika bado mtandao wake ni wa taabu, ambapo meneja wa TRA mkoa wa Morogoro Kilomba Kanse amekataa kuzungumzia hali hiyo kwa madai tayari kamishna mkuu wa TRA Richard Bade ameshazungumza na vyombo vya habari.
Tunapata shida sana sisi endapo wafanyabiashara kama wanagoma na sisi tunashindwa kufanya biashara zetu. Ukizingatia kwamba naamka asubuhi sasa tegemea nije niuze. Alafu baadaye nakuta wameshafunga maduka, nitamuuzia nani? Na mimi kwa siku nategemea niuze kama niuze bidhaa yangu, niendelee na kazi yangu kama kawaida. Sasa kama endapo TRA wanafanya watu wagome, weke njia mbadala.
Akizungumza na vyombo vya habari, kamishna mkuu wa TRA Richard Bade pamoja na kuzungumzia umuhimu wa uanzishwaji wa mashine za EFD na kuwahimiza wananchi kudai risiti sahihi kwa kiwango cha fedha wanachotoa wanunuapo bidhaa, amewaonya wanaohamasisha kutishia au kutumia njia yoyote kuwarubuni wengine kutotumia mashine hizo ama kufunga biashara zao kuacha mara moja, vinginevyo sheria itafuata mkondo wake.
Kufanya biashara pale ambapo unaenda kinyume cha sheria si halali na hairuhusiwi. Kwa hiyo ukitaka kufunga duka lako endelea kufunga, lakini usiwazuie wengine ambao wanafanya biashara kihalali na wanatumia mashine. Hilo swala ambalo tunataka tuliweke wazi. Na wale ambao watapata hivyo vitisho, tunataka watu waje mbele watuambie, na tunazo namba ambazo za polisi pamoja na za mamlaka mapato ambazo tungependa watupigie ili tuchukue hatua kwa haraka zaidi.
Kutoka Morogoro, Ida Mushi, ITV.